Wasala ni wanafunzi wa darasa la tano. Leo hii ningependa tuendelee tu na funzo kuhusiana na shairi na ningependa tuanze na aina za mashairi. Kuna aina kama 10 ama zaidi za mashairi na leo hii ningependa tuangazie sehemu kubwa ama aina 10 za mashairi. Aina ya kwanza ni tathmina, shairi lenye mshororo mmoja kila ubeti. Hali kadhalika kuna tathnia, shairi lenye mishororo miwili kila ubeti. Na shairi ambalo liko na mishororo mitatu kila ubeti huitwa tathilidha, na lile ambalo liko na mishororo mitatu kila ubeti hujulikana kama talbia. Mishororo mitano hujulikana kama takmisa, na lile shairi ambalo liko na mishororo sita hujulikana kama tasidisa, na saba hujulikana kama tasibisa. Tasibisa ni shairi lenye mishororo saba kila ubeti, ili hali shairi ambalo liko na mishororo minane kila ubeti hujulikana kama thenini, na lile ambalo liko na mishororo tisa kila ubeti hujulikana kama themania, na lile ambalo liko na mishororo 10 kila ubeti hujulikana kama ukumi. Na usisahau ya kwamba mtu ambaye anaimba mashairi anaweza akaitwa manju au mugani. Manju au mugani. Angalia maendelezo vizuri sana. Hapa kuna kifungu ama hapa kuna kifungu cha ubeti. Ukiangalia kifungu hiki kina mishororo minne: 1, 2, 3, 4. Hizi sauti ziko hapa katikati, bu bu bu, ndizo zinaitwa vina vya kati, na hizi ziko hapa mwisho, po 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 mu, ndizo huitwa vina vya mwisho. Haya, kabla sijahitimisha, tuangazie majina ya mistari ya shairi. Ile majina ya mistari ya shairi nayo pia hupewa majina. Kwa mfano, mshororo wa kwanza kila ubeti unaitwa mwanzo, na ule mshororo wa pili katika ubeti unaitwa mloto, na mshororo wa tatu katika kila ubeti unaitwa mleo. Ili hali mshororo wa nne katika ubeti na ambao mara nyingi hurudiwa rudiwa huitwa kibwagizo, kituo, kipokeo au mkarara. Wanafunzi mtayaandika maelezo hayo kisha muyapitie kwa makini. Kumbuka ilikuwa ni funzo kuhusiana na aina za mashairi. Hatimaye mfanye zoezi kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Zoezi swali la maswali, swali la kwanza mpaka la 10. Hatimaye nitawatumia majibu ili muweze kuyajibu. Muwe na siku njema. Asanteni sana.